Moi, tulikuwa na viongozi kama Kibaki, lakini siku ya leo hawapo, na wengine walikuwa matajiri hata Kajiado, watu kama Saitoti walikuwa watu wakubwa, lakini nataka nikuambie, yuko yule ambaye anayetawala enzi, ambaye ni Mungu, na yeye haheshimu mwanadamu. Kwa hivyo nataka tunyenyekee mbele ya neno, kwa sababu lazima tunyenyekee mbele za Mungu. Huyu Mungu anaweza sema mambo yote yanaisha. Huyu Mungu anaweza finya ulimwengu yote na abaki kuwa Mungu. Huyu Mungu anaweza fanya jambo ambalo linaweza mshangaza mwanadamu. Kwa hivyo lazima uvue kiburi chako, unyenyekee mbele za mfalme. Lazima uvue utajiri wako, manyumba yako, magari yako, unyenyekee mbele za Mungu, maana haya yote ni bure mbele zake. Yote ulimwengu ni yake mwanadamu. Sikiza neno la Mungu katika Ufunuo wa Yohana, ili kwamba tukajue jinsi tutakavyokaa na njia za Mungu, jinsi tutakavyokaa na Mungu na jinsi tutakavyokaa duniani hii. Maandiko inasema katika kitabu ya Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa kwanza. Baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana 18 maandiko inasema, nikasikia sauti, malaika akashuka kutoka mbinguni, sauti ikanena. Maandiko inasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Neno likiendelea, Mungu anasema tokeni kwake, maana sauti ya malaika aliyetumwa na Mungu, sauti ikasema, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake, msishiriki dhambi yake, msishiriki mapigo yake, maana mapigo inakuja. Ilifika wakati wa COVID, wakati ule wa corona, haikutambua tajiri wala maskini wala weupe weusi, hata wale wanasemanga wao ndio superpower kule zile nchi za England na nchi za Amerika walishangaza, maana walikufa, walishangaa maana waliangamia. Haikutambua kama ulikuwa unaitwa bilionea, haikutambua. Ni kwa sababu watu wa Mungu, kuna jambo linaweza fanyika ambalo halihitaji fedha, halihitaji ukubwa wako. Haikuwa inatambua kiongozi, haikuwa inatambua rais, haikuwa inatambua gavana. Lakini kitabu cha Ufunuo Yohana inasema Bwana akamtuma malaika, malaika akashuka akasema, tokeni kwake, maana mji wa Babeli umeanguka, umeanguka, wewe umekuwa maskani ya mashetani, wewe umekuwa maskani ya roho mchafu. Hivyo ndivyo Bwana ananena siku ya leo, watu wa Loitokitok, watu wa Kajiado, Bwana Mungu anasema ya kwamba tuachane na dhambi, tutoke kwa Mapigo yake, tusishiriki dhambi zake. Tumekunywa mvinyo wa dhambi, tumekunywa mvinyo wa usherati, tumekunywa mvinyo wa dhambi, na ndiposa tunashiriki katika dhambi yake. Lakini sauti inasema ya kwamba maana Bwana ametumana na malaika yule amekuja akisema ghadhabu, maana mji wa Babeli utapigwa. Ikiwa ni wewe ndugu yangu, Bwana anakuambia ondoka katika mvinyo wewe unayekunywa katika dhambi. Umekuwa maskani, maana umekuwa kama Babeli, umekuwa kama Babeli, umeshiriki dhambi ya Babeli, umeshiriki mvinyo wa Babeli, umekunywa usherati wa Babeli. Bwana Mungu anasema watu wake watoke kwake. Watu wa Mungu, tokeni kwa uovu, maana Bwana ametumana. Maandiko inasema katika hiyo Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Sikia, sauti ikanena kutoka mbinguni ikasema, tokeni kwake, msishiriki dhambi zake, msishiriki mapigo yake. Maana dhambi tunafanya, tunashiriki mambo ambayo ni ya uovu, mambo ambayo tunakunywa kikombe kimoja na muovu shetani. Wakati unafanya dhambi, unakunywa kikombe kimoja na muovu shetani, na mapigo yakija, mtapigwa pamoja na shetani. Wakati Bwana Mungu atakapomtupa ibilisi shetani katika moto wa milele, Mungu atawatupa wale ambao walishiriki katika dhambi yake, wale ambao walishiriki katika maovu ya shetani, watatupwa pamoja kule kuzimu, kule ziwa la moto, ambao itakuwa milele na milele. Ndugu yangu, asubuhi ya leo Bwana Mungu anasema toka kwa dhambi, usishiriki dhambi zake, maana mapigo inakuja, hukumu inakuja. Unasema niko na miaka 30, ama unasema niko na miaka 20 ama miaka 50. Unasema uko na muda wa kutubu, lakini nataka nikuambie kuna watu walio Loitokitok mamia na mamia ambao hawataiona hiyo miaka, maana maisha yao Bwana ameiweka. Kuna watu wamesema ya kwamba nitatubu nikiwa mzee, lakini hautauona uzee. Kwa sababu nini? Kuna mahali Bwana ameweka utaishi duniani. Unasema nitaokoka nikiwa mzee, nitatubu dhambi zako wakati nitakuwa mzee. Lakini nataka nikuambie, watu wanaondoka na miaka 20, watu wanaondoka na miaka 10. Bwana Mungu anasema toka kwake, wachana na dhambi, wachana na dhambi. Umefanya usherati miaka mingi, umetoka nje ya ndoa miaka mingi, mipango ya kando, lakini Bwana Yesu anasema siku ya leo ukatubu, uondoke kwa mipango ya kando, uondoke katika usherati, katika ngono za boyfriend na girlfriend, katika ngono za watu wanatoka nje ya ndoa. Bwana anasema tukaachane nao, tuondoke kwa dhambi, tuachane na uongo, tuachane na ulevi, ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, ulevi wa madawa, ulevi wa bangi, ulevi wa miraa, ulevi wa muguka. Tukatubu, tumrudie Bwana. Maana wakati unapolewa, maandiko inasema walevi watarithi ufalme wa mbinguni. Haijalishi kama yako umeibatiza jina, maana mwingine amebatiza pombe anasema ni dawa, mwingine amebatiza pombe anasema inammalizia stress, lakini maandiko ya Mungu inasema vizuri sana ya kwamba walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Watu wa Mungu, watu wa Loitokitok, Bwana anakuita, Yesu anakuita ukatubu dhambi zako, ukatubu, maana mapigo yanakuja. Bwana anakuja kuhukumu, maana tayari amemhukumu shetani.
Anakuja atamshika shetani amtupe kwa moto. Shetani amehukumiwa, shetani amehukumiwa. Watu wa Mungu, wewe uliyefuata njia za dhambi ukamfurahisha shetani ukatembea kwa dhambi, siku ni yako, ni siku ya leo. Tubu dhambi zako, maana unasikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ikikunenea ukatubu dhambi zako. Dada yangu, ndugu yangu, hatari inakuja, hatari ya siku ya hukumu. Hiyo siku itakuwa kilio, wengi hawataangalia pesa zao. Hiyo siku itakuwa.